Sisi watu viongozi wa Western Kenya tumedharauliwa sana, tumedharauliwa sana. Huwezi ona vijana oye, vijana power, wamama oye, asante. Huwezi ona ukienda kama kule in the Nyanza province kule, huwezi ona chama chetu kama cha ANC ati kiko na mbunge kule ama kiko na gavana kule, tunaelewana? Lakini sisi watu wa mkoa wa Magharibi tumedharauliwa. Wanasema ya kwamba sisi hii ni kama swing vote, ya kwamba mtu yeyote anaweza kuja hapa na akakanyaga na akatapika na kaenda. Ndio umeona kura zinapigwa, zikishapigwa mambo ya vyama tunasaulika. We must have political parties ambazo ziko na interest ya kuunganisha watu wetu na kuongea mambo ya maendeleo na kuweka watu wetu pamoja. Ndio umepata kwa mara mingi watoto wetu wanaenda katika State House wanarudi mikono mtupu, wanarudi bila maendeleo. Ni kwa sababu wamegundua ya kwamba huku Western bora wakunywe chai, mambo inaisha pale. Ndio unapata mabarabara zetu haziendi mbele, wakiweka kule kule huko Kiambu mabalami, huku hakuna chochote, mabarabara hakuna, kuweka promise after promise. And that is why tumesema kama vijana lazima tujiunge pamoja na tukaweze kuongea sauti moja. Sasa mimi nataka niulize watu wa Shamakhokho, watu wa Shamakhokho, muko tayari kuungana na hii vuguvugu? Muko tayari kuniambia kwamba niende mbele na hii vuguvugu? Niunganishe vijana wa Vihiga, niunganishe vijana wa Kakamega, niunganishe vijana wa Bungoma, ili ya kwamba wakikuja 2027 wakifikiria wanakuja kutupanga, watapata kama already sisi tumeshajipanga. Sawa sawa. Alafu mwisho nataka niseme hivi, unajua nimeona, nimejifunza. Kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Elijah Onameme. Alisema ya kwamba uongozi wa Mluhya itatoka kule kwa maji, lakini baada ya kufanya utafiti na uchunguzi nikapata ni utapeli mtupu. Ndio nikasema ya kwamba kwa sababu unaangalia hata ile wakati, najua nyinyi mlipigia gavana wenu wako kwa ODM, hata mkiwa na kijana wenu Musalia akiwa pale, lakini tuko na ODM, serikali ya ODM iko hapa. Sasa inashangaza sana, wakati tulikuwa tuna kampeni ya Azimio, walikuwa wanasema sisi tukipata tutapata ile ya finance minister tutapata hapa, lakini wakati wamefanya wamepata kupitia Gen Z, wakatuma ma expert wao, wakachukua maini yote, wakachukua minofu wakabeba kule, wakachukua ya finance wakapeleka kule, wakachukua ya energy ya stima, wamama wetu wapate stima wakapeleka, wakatupatia sisi kupitia kwa Oparanya ya Fuliza. Hii inaonyesha kama jamii tumedharauliwa sana. Ndio tumesema this time round we are going to vote for the leaders and we are going to punish some leaders, not because they are bad leaders, but because they are in bad political party ambayo haina agenda kuu na watu wetu, and that party is none other than ODM. Lazima mtu yeyote ambaye atasimama kwa chama kinaitwa ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad leader, but because he's in a bad political party. Tumekubaliana na hiyo maneno? Sasa tutakuja kuannounce the next move ambayo tutaenda after tumesha, tutakuja round.